Simama, simama.
Ese twe bana ba Mwaikale.
Lakini mtapokea nguvu akiisha kuwaajilieni juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria hata mwisho wa nchi. Baba, katika jina la Yesu nimesimama nikutumikie tena. Ni wakati uliyekubalika. Asante kwa ajili ya kusanyiko hili la watoto wako wako mahali hapa, e Bwana, wamekusanyika mbele zako, na si neema yako sasa na uweza wa Roho Mtakatifu, ule uwezao kutenda kazi yako, ule uwezao kutufanya kuwa wapya, ule uwezao kutuinua kwa upya. Haleluya! Tumelipata neno la Bwana linalozungumza habari za Roho, ya kwamba tunahitaji katika utumishi na utumishi wowote na huduma yoyote, mwanadamu ambaye umeitwa unatumika chini ya jua, unatumika kwa nafasi yoyote. Wewe inaweza kuwa ni mwimbaji, wewe inaweza kuwa ni mwimba sifa, wewe inaweza kuwa unafanya huduma yoyote ya uinjilisti, wewe ni mhubiri, wewe ni mchungaji, wewe ni askofu. Biblia inazungumza maneno haya, inasema kwamba ule utumishi wetu ili tuufanye vizuri, lazima tukapate kuhitaji nguvu. Hiyo nguvu ndiyo inayotuwezesha. Pasipo nguvu, pasipo uweza, pasipo mamlaka, katikati ya vita, katikati ya majaribu, katikati ya mapambano, hatuwezi kushinda. Ili tuweze kuwa washindi, tunahitaji kupata nguvu, na hiyo nguvu haipatikani mahali popote pale, haiwezi kupatikana kwa mwanadamu yoyote, haiwezi kupatikana kwa mtu yoyote, haipo chuoni, haipo mahali popote, isipokuwa hiyo nguvu inapokuja lazima ije kutoka juu, lazima iteremke, ije kutoka kwa Baba. Atakapoachilia hiyo nguvu, kila mtu kwa nafasi yake, kwa wajibu wake, ataitenda hiyo kazi pasipokuwa na shaka, pasipokuwa na hofu. Ndio maana amesema kwamba nanyi mtapokea nguvu akisha kuwaachilieni juu yenu Roho Mtakatifu. Kumbe ili tuweze kuifanya kazi, ili tuweze kutumika, tunamhitaji Roho wa Bwana. Huyo ndiye atakayetuwezesha, huyo ndiye atakayetuinua. Haijalishi unapita kwenye changamoto, haijalishi unapita kwenye misukosuko, haijalishi unapita kwenye mahangaiko, lakini kitu kimoja katika mchana wa leo Bwana alilonipa ya kwamba wewe umhitaji huyo Roho, umtake huyo Bwana. Yeye atakapokuja na hiyo nguvu yake ikawa ndani yako, utakuwa mshindi, utatoka mahali hapa. Hata kama leo tunafanya uzinduzi, ili uzinduzi wetu uweze kusimama na usimame katika Roho, ili tuweze kusonga mbele, ili tukamtangaza Yesu, ili tukamhubiri kila tunapokwenda. Roho Mtakatifu ndiye ushahidi wetu, ndiye atakayetushuhudia, ndiye atakayetuthibitisha ya kwamba watu hawa ni watu niliowaita, watu hawa ni watu niliowachagua, watu hawa nimewapaka mafuta kwa ajili ya utume, kwa ajili ya kazi ya Bwana. Sema amina kwa Bwana Yesu. Haleluya, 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 haleluya. Iko neema ya ajabu ya kwamba Bwana hakutuambia kitu chochote, hakutuambia tujitakie mali, hakutuambia tujitakie magari, alituambia kitu kimoja ambacho ndani ya hicho kitu kimefunganisha kila kitu, kimebeba maisha yako, kimebeba utajiri wako, kimebeba heshima yako. Anasema mtake Na hizo nguvu zake. Leo